Asante sana kama ndo kwanza unaungana nami, karibu tena Bongo Mpya TV. Pia nikukumbushe kubonyeza alama neno subscribe kwa wewe ambaye bado hujabonyeza, ili kuwa kwanza kupata habari zetu mbalimbali tunazozileta kila siku. Bwana, jambo kubwa ambalo limeendelea kutrend sana huko mitandaoni ni kuhusiana na mapokezi makubwa ambayo yaliweza kufanyika jana jioni katika eneo kubwa la uwanja wa ndege nchini Marekani. Zuchu aliweza kupokelewa pale katika viwanja vya ndege. Zuchu alipotua katika ardhi ya Marekani kwa mara ya kwanza kuweza kupokelewa na Chris Brown pamoja na ndugu wa karibu wa Chris Brown. Tunafahamu kwamba Zuchu alikuwepo huko takriban ya wiki nzima, na hii ni baada ya kuweza kualikwa katika moja ya tukio kubwa ambalo Chris Brown aliweza kulifanya huko. Ilikuwa ni birthday ya Chris Brown, aliweza kumwalika mwanadada Zuchu kwenda kuperform. So bwana, hatimaye Zuchu ameweza kurejea tena huko katika nchi ya Marekani, na safari hii ameweza kupokelewa na Chris Brown pamoja na ndugu wa karibu wa Chris Brown ambao waliweza kufika pale katika viwanja vya ndege kwa ajili ya kwenda kumpokea Zuchu. Na taarifa hizi zimeendelea kutrend sana huko mitandaoni, na hii ni baada tu ya Zuchu kuweza kuonekana tena katika ardhi ya Marekani na akiwa moja kwa moja ameambatana na Chris Brown na ndugu wa karibu wa Chris Brown, na hii ni kuonyesha kwamba Chris Brown ana mapenzi ya dhati kwa mwanadada Zuchu. Kwa mara ya kwanza Chris Brown ana fall in love mwanadada kutokea bara Afrika nchini Tanzania ambaye ni Zuchu. Na sababu kuu ambazo Chris Brown zilimfanya aweze kuwa na ukaribu mkubwa na Zuchu, aliweza kupata wasaa kuweza kusikiliza baadhi ya ngoma zake ambazo Zuchu alishawahi kuziimba. So bwana Chris Brown akawa amedata na sauti ya mrembo mwalimbwende huyu kutokea nchini Tanzania bara Afrika. Zuchu aliweza kumdatisha Chris Brown kutokana na sauti yake nzuri, sauti ya kuweza kumtoa nyoka pangoni. So bwana, hatimaye kwa sasa ninavyoongea, Zuchu pamoja na Chris Brown wapo katika jumba la kifahari ambalo Chris Brown anaishi huko katika jiji la Miami nchini Marekani, na huu ni ujio wa Zuchu kwa mara ya pili nyumbani kwa Chris Brown kwa ajili ya kuweza kupata mambo mazuri zaidi ambayo Chris Brown ameweza kumwandalia. Na inasemekana kwamba huenda Chris Brown akawa anajihusisha kimapenzi na msanii Zuchu, na hii ni kutokana na kwamba walikuwa na ukaribu mkubwa sana before baada ya kuweza kukutana. So bwana, tayari watu hawa tetesi za chini chini inasemekana kwamba wanatoka kimapenzi. Bwana, asante sana, asante sana kuendelea kuwa nami. Nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujabonyeza alama neno subscribe, hakikisha unabonyeza alama hiyo ili uendelee kupata habari zetu. Ni mimi tu Bongo Mpya TV, niko hapa kila siku. Asante.